Kwako.
Alhamdulillah.
Niambie Farhan. Leo Jumatatu tumeamka na stori nyingi nyingi za kimichezo, lakini moja kati ya stori ambayo imekuwa imeshika headline sana kwenye mitandao ya kijamii ni usajili wa Chama kwenda Yanga. Kwako ulishawahi kuusikia au ulikuwa unautarajia au ilikuwaje?
Mwanzoni nilivyosikia sikutarajia. Baadaye nikawa nahisi kwamba haitowezekana. Lakini baadaye nikaona imewezekana kwamba ni mchezaji ambaye anajiunga na klabu ya soka ya Yanga. Kwa mara ya kwanza nilipohakikishiwa kwamba Clatous Chama anaenda Yanga, nilivyohakikishiwa, of course ilikuwa ni maumivu kidogo kwa sababu ni mchezaji ambaye binafsi namuhusudu sana, talent kubwa, uwezo ambao amekuwa nao ni rare kuwakuta katika nchi zetu hizi. Kwa mwisho wa siku nikakubaliana kwamba it's football. Shai kumuona Michael Owen katoka Liverpool. Shai kumuona David Beckham alitengenezwa na United akaenda Real. Messi aliondoka Barca akaenda PSG. Mwisho wa siku nikaamini kwamba kwake yeye mpira ni biashara, kwetu sisi mpira ni starehe, kwake ni biashara. Kwa hiyo kama ni biashara basi watu wanakuja na kuondoka, Simba inasalia. Kwa hiyo kama hivyo.
Kipi kilikufanya uhisi kwamba haiwezekani?
Legacy ambayo ameitengeneza ndani ya Simba ilikuwa ni kubwa sana. Loyalty ya mashabiki juu yake ilikuwa ni kubwa sana. Hata pale ambapo ilitokea kwamba viongozi labda wanataka kufanya maamuzi tofauti, kelele zilikuwa nyingi sana kwa sababu ya ubora ambao amekuwa nao. Moments nyingi ambazo tumeziishi kwenye miguu yake, kwenye akili yake, kwenye uwezo wake ilikuwa ni kubwa sana. So matarajio yalikuwa ni makubwa na binafsi sikumuona kama anaweza akaenda Yanga. Lakini mwisho wa siku nikasema mpira ni biashara. Lakini legacy ambayo alitengeneza Simba ilikuwa kubwa sana, ilikuwa si rahisi. Na hata ukiwauliza Yanga wenyewe wanafahamu si rahisi, na hata kusaini Yanga si rahisi. Lakini mwisho wa siku vitu hubadilika, maamuzi watu hubadilika, people change, people grow, people move on. Kwa hiyo yeah, football.
Nipe kwa haraka haraka sababu tano ambazo unadhani ukiziangalia unasema hizi zinaweza zikawa zimechangia kumpeleka Chama Yanga.
Au ni kwa maoni yangu sasa. Kwa maoni yangu mimi, from football point of view, nafikiri project, kitazama Simba na Yanga, ni rahisi zaidi kucheza Yanga kuliko Simba kwa sasa hivi. Kwa sababu Simba anaenda kutengeneza kikosi, Yanga wanaimarisha kikosi, wanaboresha sehemu chache chache ambazo wanahitaji maboresho. Kwa hiyo kwenye engo ya kimpira unagundua ni issue ya project kwamba Simba anatengeneza. Umri wa Clatous sio ule wa kusubiri project misimu miwili au miaka miwili ili iweze kuiva. Ni mtu ambaye anatakiwa apate push to start, yani aingie kwenye mfumo na vitu viende. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, watu wana ni maslahi. Maslahi. Unajua Simba walikuwa na mchezaji, wao ndo walikuwa na opportunity. Sababu kama mpaka anaingia miezi 6 ya mwisho ya kimkataba, maana yake ni wewe ambao ulikuwa umedelay, sio mchezaji. Kwa ni ngumu kumlaumu mchezaji kwa sababu kama amefika mpaka miezi 6 ya mwisho na kufanya negotiations zozote, automatically ni kama umuhitaji ama unahisi kwamba yani afit kwenye mfumo. Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba okay, anaweza akatoka tukaendelea na maisha. Kwa unachokiona pia kwa upande wa Simba ni kuchelewa kumpa contract Clatous Chama. Hiyo inaweza kuwa ni sababu ya pili ambayo ni kubwa na ina mashiko, kwa sababu kama wewe hawakupi contract afu kuna mwingine anakuhitaji, hata wewe unavyofanya kazi, kuta kuna sehemu kuna contract afu ulipo bado, automatically utaenda kusign contract kule ambapo wanapohitaji. Kwa hiyo mahitaji na matarajio yamepishana. Kwa hiyo akasign Yanga sehemu ambapo wanamuhitaji na walionyesha nia kwamba wanahitaji sign yake. Kwa hiyo ni sehemu ya pili nafikiri ni kuchelewa kwa contract. Kitu cha tatu mimi ninachokiamini wakati mwingine ni kubadili mazingira. Kubadili mazingira, na ni fahari kustaafu ukiwa umehudumu timu zote mbili za Kariakoo.
Ni kitu kikubwa sana. Ukicheza Simba, ukicheza Yanga, CV yako inakuwa ya kuvutia, inaonesha uhalali wa kwamba kuna sehemu ambapo kuna kitu ambacho umekifanya kwenye mpira. Ukifuatilia nyota wengi wakubwa wamecheza hizi team, Simba na Yanga au Simba na Azam, Yanga na Azam. Haruna.